Hello guys, mmeshindaje? I hope weekend ilikuwa poa. Pia mimi wiki yangu ilikuwa poa. Kama kawaida naitwa Nyar Chief. Acha hata huyu si mgeni, acha my host ajitambulishe.
Kama kawaida Kothogo Pesa. Yeah.
Nyakwar Jachien uliabandon?
Follow us on YouTube. Follow us on TikTok. Huh?
Uliabandon Nyakwar Jachien?
I have different names that I use at different platforms.
But you should say ndio hata mtu akikutafuta na kutafuta nani.
Kothogo Pesa, aka Malaika Mawendo, Nyakwar Jachien.
Umefinya ile? Hiyo nitakata. Aya, Kothogo Pesa aka Nyakwar Jachien. Mi naitwa Nyari Chief, hiyo jina ingine bado nitatafuta. Nitatafuta the next name so that nisikuwe na jina moja. How was your week?
The week was nice.
Mm-hmm.
Oh, ni vile tu sasa leo ni maombolezo tu ndio tuko nayo.
Oh, by the way.
Oginga's family. Death has struck that family now. It is too much. And we ask God to have mercy upon the family. Yeah, because even at the right now, that the time that we are speaking, our burial ceremony is being conducted there. So we are not that happy.
Yeah, mbona hujaenda?
Okay, unavoidable circumstances. You can't attend to all your activities. Some you also send others to represent you. I have sent several people to represent me so far.
Oh. Yeah, and you have abandoned your PA. Even you could send your PA, umwambie, I can't mention, umwambie tu PA, you just go. Mbona unatuma wengine na hutumi PA? That means you don't trust your PA.
Not really.
Hmm?
You know, I knew that my PA would be busy today.
Oh.
Yeah.
Me too, my week was fine. Ni tu vitu zingine hapo mbili nimeona zimenishtua shtua.
Come on.
Kama kuna dem aliita boy wake date.
I know. I knew.
Boy
I knew obviously the issues are relationship.
Acha nikwambie. Sasa vile umeitwa date kufika, boy akafika na Crocs na blouse ya Chelsea.
T-shirt ya Chelsea.
Yeah.
Aha. Na Crocs.
And then the date was cancelled.
Charlie ndiye alizivaa hivyo.
Yeah.
So where was the problem?
Mbona ukuje date kama umevaa jezi?
Na kama I don't want to betray my team and my team is playing the very, very day, what should I do?
Bitch,
And I don't want to betray my team.
your team kwani lazima ungevaa hiyo nini ya Chelsea wa represent tukiwa date? Mbona ungevaa after umetoka? Kwani hiyo date ingekuwa last for long?
No. That one I'll not even try to have a reasonable reasons to back up you.
Na najua
Whenever you want to go out, huh, dress as per your wish, not as per someone's wish.
but this one,
You cannot intimidate me to an extent that you want to force me to dress the way you want when I am coming to you.
tunaenda date. Mbona pia na unajua kitu ilijaza all over social media.
As long as I am okay and I am not naked, huh, the code of dressing should not worry you.
Uliona social media? Can I show you that clip?
No, there is no problem. With me, what I stand for is that as long as I'm not naked, huh, I will dress as per my wish.
Be just honest. Ukienda on a date, first date, sijui ilikuwa date ya ngapi with your partner ama mtu mwenye una meet for the first time. Unaweza vaa jezi na Crocs?
Yes, be it for the first time, be it for the last time, so long as I have put on according to my wish. I follow my heart.
Yeah, but nilijua tu lazima utamtetea.
Not someone's heart. No.
No, lazima.
I follow my heart, dear chief. I follow my heart. Even if I'm supposed to come to pay you a visit, huh? I follow my heart. I dress as per how I want it.
So you just wear whatever you want. But uzuri, sisterhood is proud of that lady.
Yes. So why do you want to force me?
She cancelled the date.
Why do you want to force me to dress as per your wish? After which maybe when I dress as per your wish, yeah, I'll not be comfortable with the dressing code.
Mm-hmm. Comfortable aje? Kwani kila siku navaanga nguo gani?
Unajua kuna watu wengine saa hii hata hauwezi mweka na trouser ya jeans akiwa mwanaume.
Hauwezi mweka na trouser ya jeans avae, I feel comfortable. Saa zingine mi nataka kuenda date, naenda out, alafu dem ananiweka na kuvaa jeans. Something that I have never done since I was born. I cannot follow someone's desires. I follow my heart.
But you love me, you need to fit in.
I follow my heart. And that is what I always tell people. Huh?
Mm-hmm.
Don't exaggerate things on the social media, and when it comes to the ground, huh, nobody can actually even try to relate the two.
Mm-hmm.
Your life in social media and your life on the ground. Someone cannot even imagine of relating the two. Huh?
So,
So kumaanisha maybe this guy akiwa kwa social media kuna vile alikuwa amejiweka.
mm-hmm. Yeah.
Kumbe on the ground things are totally different. What of if hiyo ndio sasa aliona ye, that was his Sunday best?
Ah, unadanganya.
No, siwezi danganya, mimi nimekuuliza tu swali. What of if ye mwenyewe
Alijiamulia hiyo ndio Sunday best yake.
ye sasa anaona ana nguo ya maana ya kuvaa, hiyo ndio Sunday best, alafu akifika kwako una cancel. Ni madharau. Kumaanisha you wewe kama dem uko na madharau kabisa.
Sasa aunge nini?
I dress as by my wish, bwana. I don't follow you someone's desires. That's the thing. Yes, topic of today.
Eh. Na nilijua tu lazima ungekataa. Lazima ungesupport huyo kijana.
Ah, but he's right. He was right.
He was right of canceling or dressing the way he wants.
The dressing the way he wanted. He was right.
Okay, so our topic of today, acha kwanza ni nini? I save something here.
Yes, in fact, our topic today is just about the influencers.
Yeah, our topic of today is how the influencers, let me nini. It's just a little bit of confusion, I'm sorry. Yanya kwa jeje sasa unaniangalia hivyo mbona?
See, I'm checking. I want you to give us what you're supposed to discussing today.
Yeah, our topic of today, tukirelate na what Kothogo Pesa amenini, amesema is are influencers misleading our lives?
Yes.
The way umesema huyo mtu saa zingine in social media anajivaa, but ikikuja hapa kwa ground he's not comfortable with the dressing.
So it means that I was talking within the topic. Ah, let me proceed.
Yeah.
If I was within the topic, let me continue.
So our topic of today is are influencers misleading our life?
Yes, the ground, the ground.
Yeah.
Yes.
So it's like uko na information nyingi, I want you to, are you supporting it?
They are terribly, these people are terribly misleading.
Mm-hmm. Misleading our life.
In fact, some people end up even misleading the nation.
Mm-hmm.
Huh? Some people, but influencers, social media influencers, huh, can make you feel like you have lost it. You have lost it in life and you will never get it again.
Mm-hmm. But me, I like the way they are giving us pressure.
Huh? And to some levels, they can also communicate that you have made it, that you should not now work for any other thing extra.
Mm-hmm.
So these people can actually mislead the ground.
Terribly unfair.
And I'm not going to base on just a relationship only.
All.
Yes, in all aspects of life.
Yeah. Cut across, yeah.
I want to give you the first thing.
Mm-hmm.
Na kupea how many constituencies?
True.
Wacha nikupatie, sijui ni constituency gani yenye mheshimiwa wa Muthende.
Wamudende, wamudende. Nimenyamaza.
Alafu kimbia ufike Kasipul.
Mm-hmm.
Kimbia mbio.
Kwa ground. Kasipul.
Fika Kasipul. Ha?
Mm-hmm.
Pata mheshimiwa Otete Aroko.
Mm-hmm.
Huh? You know, when people looked at what the ground was saying on the social media, huh, and what is in the National Assembly today, huh, people should not trust social media.
Yeah. Mm. Things were totally different.
Mpaka mimi mwenyewe I felt shaken. How can Boyd Were lose Kasipul? How? From the social media. How? Aye. On the last day, Aroko nowhere to be seen. My friends, people trusting social media.
Influencers. The way I trust influencers.
You trust?
Yeah.
Then you're dying soon.
Whatever they are doing.
You are dying soon.
But I think the pressure they are giving us is good.
Kimbia huku mpaka huko kwa kina Wamuthende.
Kwa ground.
Niambie chenye Mheshimiwa msema kweli Gachagua alikuwa anaambia watu kwa social media. Ha? Mpaka anafika anaingia mpaka kwa jikoni ya wamama anawasaidia kupika in the name of campaigning for his people. Ha? Social media inaiweka ina trend.
Yeah.
Ha? On the ground.
On the ground.
Wamuthende. I just feel like loving the guy. I just feel that I love the guy, Mr. Honorable Wamuthende. Though I don't know him, but I feel like, huh? Someone whom I did not even know his name.
Yeah.
Huh? Anakuja kushika Biblia, taking up in the parliament as one. So you see, that is why I'm saying influencers in social media, my friend, these people are terribly, are totally misleading the ground.
So you don't support them?
Let me believe on what I see by myself, or what I see happening, or I hear. You know, you can hear something physically and you see it physically, other than on social media. I will trust what I see by myself other than what I see on the social media.
So social media, those influencers, I think wanatupea pressure, we work hard. Do you support that point?
Huh?
If you see somebody on social media, unasema, hey, hadi mimi nafaa ni work hard nikuwe kama huyu. You don't see the pressure can make you to work hard.
Okay, the pressure can lead you towards there. But what if you go even to the ground and you find the person not even resembling what he is on the platforms?
Me, I don't think what they do on social media is different na vitu ziko kwa ground. How can you convince me apart from those two?
Umewahi katiwa online? How did the relationship end? Or is still continuing?
Hata haikukawia.
Haikukawia. And what you saw on the social media and on the ground, give us the similarities.
What I ordered versus what I got. Hey, profile picture.
Tell us. No, you are supporting these guys.
Hey.
Tell us kama umewahi katiwa kwa social media online. Unajua kuna relationships zingine huwa zinakuja kwa social media na zinaisha hapo kwa social media hata kama watu hawajaonana.
Mine.
Sasa swali langu inakwanga ni hii. Eh? Ni nini inakufanya unapendana na mtu mpaka ukosane na yeye hata kama unamsalimia kwa mkono?
Okay.
Inafika aje mnapendana through Facebook, through TikTok, through what? Ha? Mpaka mkosane kama mjakutana msalimiane.
You start conversing, hi hi tu. Hivyo mnaongea mnaongea mnaongea. Me, okay, me I'm saying on my side. Mnaongea mnaongea mnaongea, dakika kidogo mi akasema nitumie picha yako. Si nikamtumia. Nikamwambia nitumie yako.
Uliona?
Profile picture iko totally different.
Na the real picture sasa imepigwa bila filter.
The real picture yenye ametuma. Nimemwambia tuma tu, take a snap unitumie and then uchukue full, full photo. Yeah. Akanitumia, nikanyamaza. Na kwani mbona umenyamaza? Kwani picha yangu ilikukosea? Nikamwambia ukiona nimenyamaza, that means what I expected Iko different na what I saw. Yeah, hapo ndo tuligombananga hadi I think we blocked each other.
Correct.
Why are you laughing?
Hapo sasa ndio nilikuwa nakuleta. Unaona? What is on the ground is totally different from what you see on the social media. By the way, I thank you for being open and sharing your story. I also want to share. One a day came where I seduced a lady on a platform. Ikawa like, mi nakwanga very poor in communication. If you think that maybe ukiwa urafiki yangu sasa maybe tutakuwa tuna chat like daily.
Oh, kila wakati ya.
I'm past that point. I speak when I feel there is need. So, huyu mtu akaona siongei sana.
Umetulia.
Hey, naona sasa tena anataka kuniweka na pressure ya kuongea kitu yenye mimi mwenyewe I'm not used to.
Hujazoea, yeah.
Forcing me to follow her own desires. I tried. Mpaka kaniweka like almost every lunch break. I take my time texting. Ai, nikaona I am not used to these things. Alafu hivyo ndio tulikosana.
Eh?
Sisi tulikosania communication. Mtu anakudate na unafikiria mtu amefungua radio station whereby you should be speaking every now and then.
Okay, inajia anataka muongee kila wakati.
Yani mtu ana expect, hey,
Hiyo hapana. Hadi ni ah.
hatujafungua radio station, it is just a relationship. So we will just be talking. Huh? Yes, create time, we talk like 15 minutes in a day, it is done.
But
Na sasa hizi za sijui za morning, sijui za lunch, za evening, za supper, what for? Hatujafungua on network ingine.
kwani kuna hadi hizo?
Mi sijafungua network ingine. Mi nilimwambia tu point blank, sijafungua network ingine apart from Airtel and Safaricom ya communication channel.
But she wanted, unajua, they always say communication strengthens the bond.
Okay, fine. That is why I lose most of the people, because I communicate when there is that time to communicate and there is that serious business to be transacted. That is when I communicate.
So you don't just communicate.
Even you yourself, how frequent do you see me even communicating to you?
Really?
It's not like
In a week, 0 seconds. Are we meeting for podcast? Die. Hey!
Sasa umeamua kunia
But no, in a week, 0 seconds.
huh? Sawa.
Are we meeting for podcast? Question mark.
Yes.
Very brief, even you can't add. But I always say yes.
But it's always nice. Huh? Aya, another one nikakutana hii sasa we made it to meeting point.
Yeah.
Hmm? Kwa social media?
Of which you struggled with the communication.
Yes. Ah, ile naye niliachana nayo. Hii sasa ni ingine.
Oh, yeah.
Sasa hii ingine yeye I can say maybe alikuwa patient na my reluctance on communication. Huh? Could only respond when I communicate.
Mm.
Or when she communicates doesn't demand immediate response.
Oh, yeah.
Yeah. So nikaona huyu ni pengine. Tukutane wapi? Tukutane sehemu fulani. Aya, sawa. See, you know, leo peke yake ndio nimechelewa. See, you know I am always time management.
Yeah. Punctuality is your second name, apart from your Kwajachia.
I am always so nikafika before time because I wanted to see the real creature coming.
Uh-huh.
So the creature appeared. Huh?
Mm-hmm.
Ushai lenga mtu point blank ukimwona.
Ah,
Hajakuona na ushamuona na sasa umeamua tu kumlenga tu.
usiniambie ulifanya hivyo.
And definitely that's what I did. Because from far, from the look from far, huh? From far, what I could deduce or conclude, I could not wait to see and touch.
Yeah.
So ulimuona hajakuona ukajificha.
Nikalenga. Ah, uko wapi? Na ninamwona tena napiga simu. My friend unajua ninamuongelesha. Ha? Kama nimerudi kwa motherboard ya simu, nirudi kwa WhatsApp niangalie profiles zake na picha.
You will not go to heaven.
What was there? What was there? Na chenye nilikuwa ninafanya comparison. Unajua mimi nilikuwa nafanya comparison before afike kwangu. Hiyo ndio ilinisaidia. Do you know what I said last?
Uh-uh.
Ai, mimi sijakuona ikikataa na ikae tu.
Na ametoka mahali ametoka akakuja. You will not go to heaven.
If heaven is real, nobody will go to heaven.
So that's why social, nasikianga sijui mara oh social media dating, but mi hapana man.
So, okay, when we come to politics, social media is lying onto the ground.
Politics. Yeah, you have given me two examples.
Huh? Si uangalie hata 2022 general elections. Ground ilikuwa inasema nini? Mpaka opinion poll anytime ikiwekwa hapo kwa social media. What were the results after the general elections?
After.
Compare the results you saw being announced by the IEBC and the results you were expecting from what you were seeing on the social media.
The IEBC were announced when they were on process. We are remaining with this. We are thinking Nani will win. Hey.
So, my friend, social media. Mimi hiyo Jashifa, hata mimi wacha tu nikwambie ukweli wa mambo. If you want to believe on what I say on social media, huh? If you want to believe on what I say on social media,
Kubrus.
if it is not in any form of teaching a program like the way we are doing it here, huh?
Yeah.
Ati hayo mambo mengine unataka kuyatilia maanani, my friend, si umeanguka.
But you are my influencer, you are my role model.
But even if I'm your role model, try to reach me on the ground. Yeah, I permit you, try to reach me on the ground. Don't trust too much what I say on social media. Alafu social media, wacha nikuambie, social media ni pahali pa kutengeneza pesa. For your information. Ha? Kuna wenye wana support wanasiasa wengine, wana support kwa social media mpaka wewe mwenyewe unaona sinigonge huyu mtu, lakini kuja tu kwa ground mpaka sasa ukae na huyu mtu one on one, tena nakwambia tu vizuri, pazee, hapa ni kutafuta unga.
Yeah. Haya.
I cannot vote this person.
Anakwambia online.
Point blank. I cannot vote this person.
Anatafuta tu pesa.
Hapa ni kutafuta unga. So trust social media at your own risk.
Yeah. What about lifestyle? But lifestyle sidhani kama kuna kufake life. Those people love lifestyle wana post, those my influencers, I think they are real.
Your influencers.
Yeah.
The life that they're posting. And I want to tell you one thing. Whenever you see someone is posting something, nataka nikwambie what I do before I post any, be it a picture or a video, I check who are supposed to see this clip. Mimi ukikuja kwa TikTok account yangu kuna wenye nimeblock. They cannot access what I put there.
On social media.
Yes. They can't. Kuna vile ukienda Facebook, kuna vile I have restricted those who can view and those who cannot view.
By the way, sijawahi kutana tena post yako Facebook. So I'm restricted. Ay! Hey! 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 Uh-huh.
So, watu, anything that you see people posting, they have a reason towards.
They have the main target audience.
Target. You must target the audience. Mimi nina shoot hii video nikicheza, nataka which type of audience to see it. Because not everybody will love it, but you know the target of those people who will love it. Sasa achana na hao wenye wataongea, waongee. Lakini unajua yes, you know your target.
Target.
Mimi nimekuwa criticized so much with my posts, but I know the target.
Oh.
That I am targeting a certain audience. So if I never targeted you and you have met my clip, you won't like it. When you speak bad about it, I won't care because it was not meant for you.
Oh. Oh. Now that you are making sense, ile siku uliniambia mtu akikutusi online, don't reply because the person is not the target audience.
Yes. Yeah, that person is not the target audience. So hata akikuongelesha vibaya, achana na yeye. You know, wewe uko na target audience yako.
Alikutana na post yako accidentally by default.
Ai. Mtu ana support mtu mwingine mwenye wewe haumpendi. Unaona, ukikutana nayo kwa social media, wewe unaenda kwa comment section unamtusi. Ukimtusi, unamuadia viewers. Kwa sababu watu watakuwa wanalizi. Ai, na mbona huyu mtu ako na comments mingi hivi? Yeye pia anaenda kwa comment, anaenda kusoma, anajikuta ameangusha comment yake yeye pia at the same time.
Yeah.
Unaona how influencing, that is what we call influencing.
Yeah.
So you are influencing people to love what you are doing. And what you are doing is totally different with what or whom you are on the ground. But you are influencing people to follow it and like it. So utapata mtu ameingia pengine saa zingine hizo forex nini nini nini.
Yeah.
Ako na pesa. Yeah? Watu watajuaje ako na pesa? Ako na target audience ya wenye saa zingine walimdharau. Hawezi kuwa nayo. Sasa akipost, wewe unaona pengine unaona pengine huyu mtu anajishow mara nini nini, umtusi.
Oh. Nasikia vibaya najishow ni mtusi.
Kumbe you are not the target audience. Target audience ni yule adui wake mwenye hamtaki mazuri. So you see where people mess up.
Yeah.
Huh? So when you see these people, influencers, okay, when you see, not everything on social media is bad. I cannot say that. But I always say that when you see something on social media that is good, huh, capture it and follow it. You get my point?
Yeah.
Yeah. Other than, don't always post your videos aimlessly, my friend. Ati umeenda pahali, umepost. Okay, wewe, have you started making your own brand?
Not yet.
Aya, when by the time you will be starting making your brand, like wale wenye sasa unaona how those big TikTokers, those are brands. Na hakuna mwenye aliwasaidia, walijitengenezea brands zao kivya. So you can also make yours.
Yeah.
So identify the target point, target audience, whom you feel when you do your things and you post, they will be following. Unajua, unaweza kuwa na followers wenye hata wa like videos zako kwa social media.
Ni tu followers tu wako hapo.
They are just their followers.
That's why mtu ako na 10K followers na likes ni 110.
They follow you. Wengine wanakufollow tu, wanafollow tu. Like for example, I want to tell you, no? Our followers, our audience, Hera Podcast audience, huh? There are many outside here more than the ones that are following us on the social media platforms.
The one saying nawaonanga.
Yeah.
Hey!
In fact, you should be, ukisikia tu mtu bana, siku hizi nawaonanga mna trend imekuwa hivi, mna know very well you are growing. And what you are doing in your social media is influencing us. So please, we are also influencers as podcasters. We are also influencers. How many people have tried to call you so that they get this opportunity of accessing podcast through you?
Not that much.
Not that much, but there are people.
Yeah. Yeah.
It means that you are growing. People are seeing something in you and you are influencing them. So they want to follow you.
Oh, I'm a young influencer.
They want to follow you now. They want to follow exactly what you are doing. Wao sasa hawataki kufollow ati wanakujua kama Nyar Chief. They want to be your followers to be doing exactly what you are doing, because they have realized you are doing something great.
Oh, what I'm doing.
Now they want to copy that exactly. Wao ni wenye wamekuona kwa social media wakakuja kwa real life, wakaona There is a comparison between real life and social media.
Yeah. Social media.
So this is the right person I want to. Mimi tu simu eti niko kwa studio, utasikia tu watu wakilia. Mbona hakuniambia? Mbona hakunipigia? Mbona hakunichukua? Kwani haunitaki?
So you are an influencer.
I am an influencer. And those are people who started seeing me on social media when they did not know me. They have come to the ground and they have realized now the potential I have. Now they are following me and they want to do exactly what I am doing and how I am doing it. So not everything in the social media is bad.
Not everything is good.
And not everything is also good.
Good.
So the choice is yours.
So I trust these influencers 2%.
Only if you have met somebody on the ground.
Yeah. Mali nashuka Mm-hmm.
I want to ask you a very simple question. Have you ever gone to Facebook? Alafu unakutana na message hapo na unaona tena imebandikwa hapo kitu ya red fake. Imeandikwa fake news.
Fake news as in hao watu wa social media.
Watu wa social media walileta.
Au mimi ndio nimepost, but social
No, for example, no, umekutana na message na hiyo message tena imeandikwa juu yake fake news.
Mm-hmm. By the person who posted it.
No, by another person.
Oh yeah. Nishakutana na hiyo.
Ushakutana hiyo?
Mm.
Kwa nini?
Juu najua tukaa sisi tunaweza dhani ni ukweli.
Yes, exactly. And why do they do that? Somebody is supporting me and somebody is supporting you.
Mm-hmm.
Your supporter does not want me totally.
Oh yeah.
Yeah? So watatumia picha yangu alafu wanaandika hapo chini chenye nilisema. Kumbe sikuongea.
Ndio sasa tukuchukie zaidi.
Watu wanichukie zaidi. Kumbe kwa ground ukikuja, I never talked. I never talked. Lakini utapata picha yangu na maandishi yako hapo chini, yale maneno ambayo niliyatamka. Nitajiuliza niliyatamka saa ngapi na wapi, nikiwa na kina nani.
Na wapi?
Alafu my supporter mwenye anajua vizuri I never talked, akikutana na hiyo anabandika hapo fake news.
Mm.
So social media is confusing the lives of people.
Mm.
Which one should we follow and which one should we not follow?
The one that you feel is good.
So that's why I said follow your heart, not other people's desires.
Somebody an advertise ati ukipaka hii mafuta unakuwa brown. Hey, do you know one day I was locked in that box ya kupaka mafuta. Mafuta ukipaka unakuwa mweupe. So I was influenced, nikaenda nikanunua hiyo mafuta.
Ukuje ukuwe brown.
Nikuje nipake nikuwe brown. Napaka first day. Na hapo unajua umeandika after 24 hours your skin inakuwa different.
Ishaanza nourishment.
So mimi nikapanga after one week I'll be yellow.
No, no change on the litmus paper.
Hey, no change after even 2 weeks.
No, no change on the litmus paper.
At litmus paper. The litmus, yani my skin color was the way it was. Litmus paper ilikataa kuchange.
My friend, find news to trust on social media. Not every news is real on social media. Yaani utakutana na message ingine ati nimekutusi. Mpaka jiulize na uanze kunichukia.
Nianze kuchukia.
Na kwa sababu umeiona and you cannot reach me, you will let it rest the way you have seen it.
And I have the attitude yenye niko nayo sasa towards you.
Alafu sasa una develop hiyo attitude towards me.
Attitude.
Kumbe ni kitu si real. So social media influencers has even brought total confusions in the sectors in this country. In the sectors. Alafu siku hizi kila kitu imewekwa siasa.
By the way, kila kitu.
Saa hii kila kitu usipoweka siasa kwa kila kitu. Niliona mwingine aliweka siasa kwa mpaka ile wakati Orengo, Mheshimiwa Orengo alienda kusaidia Boyd Were na Wanga campaign pale huko Kasipul. Orengo akicheza kama ameweka ngumi hivi.
Huh? Do you know what influencers said in the kwa social media? Orengo wants to beat Wanga.
That's how they concluded. The way he was.
Mpaka wewe mwenyewe unaweza beba hiyo chuki, uchukie mtu.
Oh, Orengo, yeah.
Yaani wale ambao wenye hawamtaki Orengo. Eh? Wale ambao hawamtaki Orengo. Ha? Unaona vile Orengo anacheza?
And
Anacheza kama amekunja ngumi anataka kupiga Wanga.
So somebody concluded.
Concluded so.
Akapost.
Yes.
Hey.
That is how somebody concluded and posted on social media.
Influencer.
Na tena anaweka hiyo picha vizuri. Hiyo picha ameedit.
Na hiyo ngumi najua ameiweka the way ukitaka yeah.
Hey, it should be. Mpaka ameiweka hiyo picha vizuri. Sasa watu wanaona, oh, Orengo alikunja ngumi wakati anacheza, kumbe alikunjia Wanga.
Oh, yeah. Kuro eh. Hey.
So, I see what influencers are able to do outside here. Unaweza chukia mtu bure kwa sababu unaona wengine wamemchukia, na si ati wale wenye wamemchukia hawamtaki, wanamtaka tu kwa ground, lakini wanatumika pahali washapewa 1000 kwingine M-Pesa wameconfirm.
Na yeye ajui kumchukia. Oh.
Sasa watumie kama influencers, they can influence the ground. Na nini mbaya, na nini mbaya itaandikwa kila pahali na itasemekana wakati wowote, na nini mbaya hii na hii na hii na hii na hii, mpaka kitu yenye hauwezi mwambia mtu hii ni makosa, utawekewa ni makosa.
Amefanya hii na hii.
Influencers. Mimi nilikuja kumchukia wengine hapa kwa social media, some few politicians.
But without knowing.
But when I dug deep into the ground now, I want to know now the real ground base ya these politicians. They are good people.
So ulikuwa unamchukia because of somebody's comment and post.
Because of others. Vile nilikuwa nasikia watu wakiwapiga kwa social media, sijui nini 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 nini. Si walini influence. I only changed my, yes, I only changed my notion after I had decided to get the real information by myself.
Negatively.
So influencers, influencers,
Hadi hapo kwa job opportunities. Ushaipata wana post job opportunities, unapata you will be earning 20K per month if you want a job, dial this number.
don't, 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 don't.
Kuna rafiki yangu alinini hiyo namba.
Alidial.
Alidial akawapigia, wakamwambia kuja. Salary iliandikwa online ni 25K. Just kufunika hizo vifuniko za chupa, kupanga vitu. Kwenda salary ni 15K. Na kazi ziliandikwa hapo iko different na vitu ziliandikwa online.
So I want to tell you another thing. You are still children.
I'm still children.
Unaona hizo kazi zenye zinawekwa kwa mtandao mpaka kwa post ya stima?
Yeah. Hadi salary.
Don't attempt to apply for them. They are not real according to how they have been posted. That is one. Number two, some are not even jobs.
Hebu niambie juu mimi natakanga kupiga okay, mbona wanaweka?
Ukipiga simu, no, mbona naweka na mtu hana kazi? Sahii kama mimi mwenyewe sina kazi, zinaenda kwa cyber, halafu ninajifanya mimi ni Dr. So and so. Ha? Alafu ninaweka namba yangu hapo. Ukipiga daktari naweza kukuona aje ili nijue, wacha nijue shida zenye uko nazo, tuma 500 ya checking kwanza. Unatuma hiyo 500, imeenda.
Oh.
After 10 minutes simu off.
So hizi watu wenye wanaekanga ni unaweza pata hakunanga genuine, but kuna zile genuine
Ushablokiwa. Bana, kupata genuine job hapa
online ama kwa post.
kwa posts hizo. Ah, my friend. Those are also influencers. They are influencing you. Wanakutaka kwa kampuni yao uende uteseke huko.
Hey, aki. Na vile nilijua kazi ni mingi nitakutana ni nimepostiwa online ya apply.
Go. That and tell we enda urudi uniambie kama umepata hiyo kazi ni real. 90% of them are not real.
So tuseme tu ni watu wenye wamekosanga kazi.
Eh, anataka pesa. Sasa chenye anafanya anaweka hizo posts. Ha? Wengine mpaka wanakwambia kuna registration fee of 300 shillings. So ukishatuma ndio sasa jina yako inaingia kwa system ya kampuni direct.
Ha? Wewe pia na kiherehere yako, kwa sababu unataka kazi, unatuma hiyo mia tatu.
Si kiherehere.
Sawa, si kiherehere.
Being desperate and umetafuta ukashindwa.
Aya. Correct. Thank you for correcting me. Aya, being that you are desperate, unataka kazi. Ha? Unaona 300 shillings only for registration na ninakuwa kwa system, then unatuma.
Hadi unakopesha, yeah.
Ukishatuma, namba blacklisted. Those are influencers. Tusirudi sasa kwa social media peke yake, au pia ni influencers.
Influencer.
Au pia ni influencers. So tell me, how do you want to trust such type of business? Mtu anakuwekea namba hapo, ukipiga, ukienda hapo unapata kitu yenye iko kwa ground.
If you know you have finished KCSE, you are good in English and Kiswahili, just dial this number, salary 25,000.
So that is what influencers can do on the ground. My friend, influencers can make you buy outdated commodity.
Yeah? Hey, nasikianga hiyo kitu by the way.
Influencers can make you buy something that will not even help you.
Have you ever experienced?
I'm talking out of experience.
What happened? What happened? So if it is a crying matter, I cry. If it is a laughing matter, if I can tell you sorry, what happened?
Okay, usicheke.
I started.
Mimi mwenyewe nishawahi nunua redio 3500, kwenda kwa nyumba napata kama motherboard ama engine ya redio ni ya second hand.
Hey, how does the person influence you? To in mok gi wach.
Donge outer case.
Oh, yeah.
The outer case is new. Radio inafanya, stations inashika. Wacha nikifika home. Huh? Unajua zile enzi hata sikuwa nimeoa. Zile enzi ni zile enzi yenye unataka bass.
Oh, yeah.
Si unaelewa ile kijana ile age sasa.
Ile ujana.
So mimi sikuwa na pesa ya kununua socket. Inaitwa mono socket ya speaker. Na mimi, okay, I have got a dad mwenye ni electrician. Alinifundishanga kazi immediately after form 4. Akanifunza nikawa electrician mkononi mwake. Sasa nikaona mimi ni fundi wa redio, naweza tengeneza simu. Hii redio nimeinunua, wacha niende nayo kwa workshop niifungue. Nikishaifungua naenda kuchoma na solder wires zenye zitatoka zinaenda kwa speaker ya hii speaker ya nje, kwa sababu nilikuwa nataka hiyo loudspeaker, hiyo bass.
Bass, yeah.
My friend, kwenda kufungua, natoa screws, kufungua redio napata motherboard second hand,
3500 na umetoa.
mpaka mende iko ndani ya redio yenye umenunua mpya. Influencers.
Na ulinunua mbali yenye huwezi rudisha.
Goods once sold.
Aki ulifeel aje?
Wallahi, that is business. Another point, influencers. I'm telling you what influencers can do on the ground. Nishaachana na politics, nishaachana na relationship, niko kwa business.
Tuko kwa ground.
Ha? Mimi nimewahi nunua socks pair moja at 300 shillings nikijua ni pairs tatu. Tena sio ya town.
Ilikuwa usiku.
Influencers. Usiku wapi? Saa 5 asubuhi. Saa 5 asubuhi. Yeah? Nishakuwa influenced. Tena wanakuja hawkers.
Oh, yeah.
Hawkers. Hiyo wakati chaguo lako, sijui kuuza ni free, kununua ndio pesa. Nishashika hii. Vile nimechukua hii, ashaniwekea hii kwa mkono. Hebu angalia ingine, vile nimechukua hizi mbili, ashaweka ingine kwa mkono. Hebu angalie hizo colors. By the time mimi nimefikiria nimezisanya tatu. Kumbe ashachukua mbili amerudisha kwa bagi, kwa nini yake.
Umebaki na moja.
Nimebaki na moja na nimetuma 300.
Na pia umuoni hawker ana specific place.
Socks ni so. Socks ni so. Hawker ana specific place unataka kwenda. Influencers. So I'm talking out of experience. I will never trust any influencer unless niende kwa ground nione kama chenye anafanya kwa social media is what anafanya kwa ground. Unajua mimi mtu akiniita aniambie bwana by the way, watu wameniita watu wengi mpaka in politics sasa mpaka siku hizi huwa ninawahepa. Wanataka space. Huh? But you are doing good in politics. You are doing good in podcast. Give us opportunity. Give us platforms. Naona sasa. So, when you take me to your place and I see what you are able to do on the ground, is when I will trust what you are doing on the media.
You will trust me.
But before, I will never trust.
But si una trustingi fake until you make it. Hadi nishaisikia ukisound like that one.
Okay. Chenye huwa ninasema fake it.
Until I make it.
By the time you are faking it, you fake it with the mindset of what you want. Si ndio? Wewe you have not made it. Eh? But you want to tell others that you are improving.
Kwani what is faking?
Faking to make someone else.
Si ni tu hiyo kitu yenye umesema.
No. Faking is making someone believe in what you are doing to be true, yet it is not true. You are faking it. I see you very smart, very brown, soft, cute, beautiful on social media. Nyachifu waluongi ground.
Mwani kiyuda e ot. Hey!
Ukuje bila filter. Ah? Hapo ndio sasa tutasema social media na ground hazipatani. So mimi in all sectors, in all aspects of life, I will not trust any influencer.
Even can you be motivated? Have you ever been an influencer ashaikuwa role model wako? Because design unapinga influencer ashaikuwa unasema natamani kukua kama huyu.
Yes.
Ukaenda hadi kwa ground.
Mpaka nikakwenda kwa ground and now we are friends. And he's ready to make me whom he wants me to be.
Oh.
He's ready to make me. And I'm not afraid to say that he's emotional now. That is the only social media person. Wakati ambao nilikuwa ninamuona kitambo ka sikuwa ninamjua. Nikawa na intention, I must meet this man.
You must meet him, yeah.
I must meet, I must. Yeye mwenyewe hakuwa anajua I was hunting after him, so that because I had already loved what he was doing. So I wanted to know the ground at which now makes him to do all this. So trust me, we are friends and we are working together.
Ah, my influence, I'm going to look for my role model.
So ukiona mtu anafanya kitu kizuri hapa kwa social media, mtafute. Na njia ya kutafuta hao watu, ukiambia mtu akufanyie plugging ama connection, hautapata.
So nifanye aje?
Create your own pathway until you meet whom you want or you meet what you want. Create your own pathway. It will take you time, but when you are determined, you will reach the destination.
So nisitumie shortcut ya kutuma mtu niongelele na nani?
Ah! See, obviously, I want to tell you frankly, obviously, no man is for your good. Unless maybe your parent. But don't think that out of the 10 friends surrounding you, they are all for your good. Lazima utapata watatu wanne wenye wako na ile uchungu kama unaendelea mbele.
Uchungu.
Na ni rafiki yako wa dhati. Rafiki wa dhati, lakini ile kizuri yenye unapata ama kile chakula kitamu chenye unakila, anaipinga. Anaipinga walai. But don't chase such types of friends away from you.
I just keep them.
Keep them so that they can take the information and give your enemies. Yes, mimi huwa ninawaita news reporters. I just keep them, they see what I am able to do, then they report back. So that enemies can know what I am capable of.
You get innocent enemies. Oh, when you do something good.
Yes, they will be taking because itawauma mpaka itabidi wa share. And definitely they will share with your enemies.
Siku hizi ameimprove.
So leave those news reporters surrounding you. At least usitupe all your enemies away at once. Acha mmoja wawili hapa karibu waone vile Mungu anakuumba vizuri, anakutengeneza, wapeleke maadui zingine wengine. Sawa. Yeah. So with me, I want to take Omosh One Hour as an example, a great example of an influencer.
Sincere influence. Mwenye anafanya kitu ya ukweli.
That is, yeah. Na nilimtafuta and it took me like 2 years ili nifike mpaka nione sasa tunaweza ongea na Omosh One Hour.
2 years.
The way you see we are speaking now, it took me a span of how many years?
Two.
Kama ilikuwa ni wewe, ungekuwa ushakufa long.
Hey, ningesha give up.
So, when you see somebody doing something great, tafuta huyu mtu kwa ground, socialize na yeye, copy lifestyle yake. How does he do this? Follow, learn. When you prosper, he will say, he will be proud, or she will be proud to say that you are her daughter or his son. His son. Lakini not that you copy it directly yenye anaona huyu, this one is copying from me. No, kuwa tu hapo, fanya yale ambayo anafanya, hata kama unazifanya kwa in a different way, in different channels, but you are very active the way ako. Sio lazima ufuatilie tu ile tu mwenendo direct. For instance, Omosh One Hour is very active in politics, si ndio? Aya, with me, for now I am active in podcast. Si unaona sasa mimi, but I am trying to push myself the way he does it.
Yeah. Ida
But I have taken a different direction.
direction.
That is how when we say that people now learn. That is how what is we call learning. So tafuta influencer kwa social media mwenye anakufanyia kitu yenye unaona iko sawa, tafuta yeye kwa ground. Hata usipomwambia unamtafuta, wewe inwardly unajua tu you are hunting towards someone. Ukifika unaweza kaa na yeye chini mnabonga, hiyo that is just enough. You will be seeing how he does or she does things. You copy that style, then you implement it on in your own line. Sio lazima ufuatilie line yake, just in your own line. So it means that you create your own space.
Hey. Influencer wangu ule nitawahi mpata.
Tafuta, tafuta. So
As we end.
as we end with me, okay, influencers, tuko na influencers wazuri, and I can mention someone. For instance, I want to say mimi, by the way, wacha niseme, out of all the politicians and leaders in Kenya, the first influencer alikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga.
Baba. Na nilijua tu juzi.
Baba Raila Amolo Odinga influenced my life totally. Influenced my life totally. When you want peace, I'm always number one. And that is what Baba was after. Peace always.
Yeah.
Hakuna siku utapata watu wanapigana, watu wanagombana, watu wanafanya nini kwenye niko. Na hakuna siku utawahi niona nimechokoza mtu tunagombana. I always trust and believe that dialogue is always the best, as Baba did. That is an example of an influencer. Mimi, si nilikuwa ninamuona kwa social media akiongea nini nini, and I used to follow, si ndio? And I came to realize that this person was good, was actually Baba meant good for Kenya. Only the people of Kenya did not realize. But I came to realize this man actually wanted good for Kenya. Not for his family, not for himself, but for Kenya.
For Kenya.
Huh? Another influencer Great influencer mwenye lazima ni create space nimtafute.
Wait.
Hata kama itachukua 10 years. Mheshimiwa President William Samoei Ruto.
Eh?
That is another great influencer in my life.
Okay, I'll make you to meet him. Trust me.
I don't lie. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is a great influencer. Influencer number one.
Number one.
My friend, Ruto influences people in his politics. I became to love Ruto openly.
Eh?
Na nilimchukiaga Ruto point blank the day Baba said Ruto ni mtu mbaya.
Oh. Huko ndio ulitoa chuki.
Kabisa. By the way, wacha nikwambie, maadui zote za Baba walikuwa wangu wote.
Ni wako wote. With passion. Hey!
Sahi, adui ni mo Rigathi Gachagua. Na si ati simtaki kwa sababu hakuwa anataka Baba. Simtaki kwa sababu hataki Luos. Yeah. So someone who does not want my people. If you don't want my people, by the way, Ruto wanted Luos.
Hawezi make friends.
Si unaona Baba ameinfluence. Baba ameinfluence Gen Zs. Kama Gen Z si wale already walishaamua mpaka wakaingia kwa parliament. Tell me what was remaining kama parliament, raia wameingia parliament.
Eh, wameingia.
Raia wameingia parliament.
Na kulikuwa na security and they were restricted too.
Are very restricted. Those are the most restricted areas. Parliament, State House, my friend. Very restricted. Na ndio raia waliingia. Alafu Baba kama influencer akuja kani influence watu na hizo politics zake hizo soft, watu wakaachana na
Na vita.
to date. Alafu Baba akakuja akatuambia Ruto ni mzuri.
Ah, huwezi pinga.
Mimi ni nani? Ni pingi. Ni nani nipinge? And I have already been influenced. So I am also influencing others. Ruto is a good person. We follow him. Yeah. I want to tell you. I tell you. Huh? Tell me any president mwenye ameguza Luoland in terms of development more than Ruto.
Eh, hakuna. Hakuna by the way, Uhuru kuna kitu yenye ashaifanya.
Uhuru only made Kisumu shine by the time alikuwa amekaribishwa vizuri na Baba.
Eh, peke yake hakuna development alileta huko.
Hakuna kitu ingine. Huh?
Acha nianze kupenda Ruto.
So saa hii mimi siwezi pinga Ruto na niko na ambulance kwa kaunti yangu.
Nje Homa Bay.
Si ya kaunti.
Oh, nokelo. Oh, wow, nishaisikia hiyo story. Ambulance ziko Siaya.
Siwezi pinga Ruto na akaita Orengo akapea ambulance apeleke huko. Ile tunajua ni project yake, si ya nani?
Si.
Si ya Orengo, ile ni ya Ruto. Ile ni ambulance ya Ruto. Unataka nipinge Ruto na ambulance yake inasaidia wagonjwa kwa kaunti yangu?
Hiyo huwezi.
I'll be mad.
Kumbe inafaa nianze kuwatch news.
You get that point?
He's a good person.
I cannot, oh, siwezi pinga Ruto. Mimi mwenyewe siwezi pinga Ruto na ninaona Homa Bay inaendelea. Si ati si Siaya peke yake.
Ni Homa Bay.
Siwezi pinga Ruto, ninaona Gladys Wanga ameshikana na Ruto ndio ile Homa Bay inaendelea.
Hadi Homa Bay.
Nipinge Ruto kama nani mimi? Ama and he has influenced me. It means that hata saa hii nikiwa MCA, what Ruto is doing is what I feel I should be doing to my people.
Yeah, you will meet him.
Reaching to the people mpaka mtu mwenye ako kwa ground I feel kuna pesa ya serikali imefika kwa ground, anaona maendeleo.
Oh, by the way, yeah.
Unanisikiza?
Yeah.
My friend, influencers are many outside here, but I only have those two major.
Only.
Those are the two major. Wenye wamenichukua, wameni brainwash.
Unasikianga sijui pastor is brainwashing people in the church. Huh? When it comes to politics, Baba Raila Amolo Odinga and Ruto has brainwashed me. I don't think if there is any other politician who will make me understand.
Honorable Jane Irene Otieno. Soon, 25 years to come.
Right Honorable Silas Ogelo, aka Papa Pesa, incoming 2027 MCA Southeast Alego Ward.
We will. My people, my influencer itabidi nikutafute kwa ground. Juu is like you are brainwashing me. My influencer. My influencer nakuja kukutafuta one by one. You tell me this and this so that I can trust you. But otherwise, they subscribe, like, And in future, you will vote for this Nyakwar Jachien to be an MCA.
follow and comment. 2027 incoming MCA.
Bye.
See you. Piga picha sasa.